Nina wasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Utawala wa Rais William Ruto unarejesha udikteta wa Moi, mahala ambapo wananchi hawakukuwa na usemi wowote. Kipindi cha Moi mwananchi hakukuwa anazungumza chochote, na hicho ndicho William Ruto anataka kurejesha. Tangia maandamano ya Gen Z yalipoweza kuzuka mwaka uliopita 2024 na 2025, William Ruto hajawahi pata usingizi, aswa baada ya kuweza kugundua kwamba vijana wa Gen Z walikuwa wanawasiliana kupitia kwa mitandao, mahala ambapo content zilikuwa zinaundwa. Unapata kwamba huyu anachapisha taarifa fulani, maybe serikali inapania kuweza kufanya kitu fulani, na unapata kwamba hicho kitu ni cha ukweli. So Bwana Ruto akagundua kwamba vijana wa Gen Z hawakuweza kuweka kipaza sauti wakaambiana sasa tunataka kuandaa maandamano. Hapana, waliandaa maandamano kupitia kwa njia ya online. So President Ruto amekuwa akitafuta mbinu ya kuzima mitandao kupitia kwa wabunge sasa hivi. Kupitia kwa wabunge sasa hivi, jinsi ambavyo tunazungumza, wameweza kupitisha mswada wa kuzima na kufuta content zozote ambazo zinawekwa online ambazo wanahisi kwamba ni mbaya kwa serikali. Maybe Ezra akiunda content ambayo inawafungua wananchi macho, serikali haiwezi kavumilia, inatoa ile content. Mfano, mnakumbuka kipindi cha Gen Z, yale maandamano, cameras ziliweza kunasa jinsi ambavyo maafisa wa polisi walikuwa wanawapiga vijana wa Gen Z kwa risasi, walikuwa wanawapiga risasi. So serikali ikajaribu kuappeal mpaka YouTube waweze kuondoa hizo videos za zenye zinaonyesha wananchi katika taifa letu la Kenya wakipigwa risasi. YouTube ikakataa. Sasa wabunge katika taifa letu la Kenya sasa hivi wameweza kupitisha mswada wa kufunga website zozote zile ambazo wanahisi kwamba zinaeneza taarifa ambazo wao kulingana na wao wanahisi kwamba ni mbaya. Jinsi ambavyo unaona hapo, taarifa hizo zikaweza kusema kwamba breaking news, MPs have passed a bill granting investigators the power to shut down social media accounts spreading what they term is harmful content before it circulates. Where are we heading? One term is the solution. Yani upate kwamba Ezra, nimefanya uchunguzi kuhusu serikali, maybe jinsi ambavyo wanapora mali ya wananchi, niweze kuweka YouTube. Maybe ukute serikali wameweza kuona kwamba hii kanda ikiendelea kutazamwa na wananchi zaidi, inaweza ikafungua wananchi macho, wajue kwamba pesa zao zinaibwa, serikali hii inaendeleza ufisadi, serikali hii inaendeleza ukabila, serikali hii haijaweza kutimiza ahadi za kampeni ambazo waliweza kuwapea wananchi. Wanaweza wakatoa hiyo kanda, wanaweza wakafuta hiyo kanda. Tunaelekea wapi? Imagine sasa hivi ni 2025 na serikali imeanza kuzungumzia jinsi ambavyo watazima, watafuta maudhui content ambazo wanahisi kwamba wao wanahisi kwamba ni mbaya. What about 2027 kipindi cha kupiga kura? What about 2027 kipindi cha kupiga kura? Kumaanisha, unajua sasa hivi tuko era ya digital. Unaweza ukakuta kwamba serikali inapiga deals hapo nje, kuna mwenye anawamulika na simu.
Unajua simu ni mzuri sana. Kuna mwenye anawamulika na simu kuweza kuchukua video. Maybe kwa bahati mbaya waweze kunaswa kwa video wakipiga deals, eti kwamba wako na mamlaka ya kuweza kufuta hizo kanda zisije zikasambaa kuelekea kwa wananchi waweze kupata kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Mfano, tuseme kwamba ni serikali ilikuwa inaiba kura. Kuna watu ambao wameweza kuwanasa. Kuna watu ambao wameweza kuwanasa kwa picha, eti kwamba wako na mamlaka ya kuweza kufuta hizo picha au kuweza kufuta hizo contents ili wananchi wasije wakaona. Mahala ambapo tunaendea au mahala ambapo tunaenda ni mahala ambapo wiki chache ambazo zimepita nchi ya Nepal ilikuwa. Unajua nchi ya Nepal hii ambayo ilikuwa inaandamana juzi, Prime Minister mwenye aliweza kuondolewa mamlakani alikuwa na kiburi. Wabunge walikuwa na kiburi, wakapitisha mswada wa kuzima internet. Wakazima internet zote, iwe Facebook, iwe Twitter, iwe YouTube, wakazima kabisa, iwe WhatsApp. Gen Z wa taifa hilo wakaanza maandamano kama mchezo tu. Wakaandamana, wakaandamana, wakaingia bunge, wakachoma bunge, wakaingia State House, wakachoma State House, wakaingia judiciary, wakachoma judiciary, mpaka wakaweza kumpata president wao wakamwadhibu. So mahala ambapo tunaelekea, taifa hili letu la Kenya lisipochunga, tunaweza tukaingia kwenye mkondo ambao Nepal walikuwa. Na imagine Rais Ruto 2022 kipindi cha kupiga kampeni alisema kwamba hatazima internet. Hatazima internet. Eti kwamba kuna wenye wanapingana na utawala wake, hataweza kuzima internet. Cha kushangaza, yule ambaye alisema kwamba hataweza kuzima internet ndio huyu huyu ambaye anawaza kuzima na kufuta accounts za watu ambazo anahisi kwamba zitakuwa zinasambaza taarifa kuwafichua wananchi akili. Ndio huyu huyu ambaye anasema kwamba atazima websites ambazo zitakuwa zinawachanua wananchi akili. Tunaelekea wapi? Kipindi cha Moi kitu kinaweza kikatendeka, alafu wananchi wakuje kupata hicho kitu baada ya wiki mbili. 21st century ambao tuko sasa hivi 2021 or 21st century, karne ya 21, kitu kinaweza kikatendeka sasa hivi kwa sababu kuna simu na kuna internet. Hicho kitu kinatendeka, unapata kwamba wananchi wanachapisha online na wananchi wanajua, dunia mzima inajua kila ambacho kinaendelea nchini Kenya. So President Ruto anataka kuturejesha kile kipindi cha Moi, mahala ambapo unapata kwamba kama ni kura ambazo zimeibwa sasa hivi hakuna mwenye anaweza akatoa hizo taarifa mpaka maybe baada ya wiki mbili ndizo ama ndipo hizo taarifa zitakuwa zinatolewa. Wakati huu utapata kwamba rais ashatangazwa, amekwisha apishwa na hakuna mtu mwenye atamtoa mamlakani. Hapo ndipo tunaelekea. Ukiona serikali imeanza kuwazia kuzima internet, kuzima social media, jua kwamba social media imekuwa threat kwa utawala ambao uko mamlakani, kwa sababu hizi social media kama vile Facebook, Twitter, TikTok ndizo zinawachanua wananchi sana. Napata kwamba kuna kitu ambacho serikali inataka kupitisha, wananchi wanaenda wanajadili. Aswa TikTok. TikTok. Mswada huu umeweza kuletwa saa chache tu ama siku mbili tatu baada ya vijana wa Gen Z kusema kwamba wanataka kuchangisha hela ili waweze kufanya nini? Ili waweze kujenga hospitali yao. So serikali imeweza kuhisi kwamba huu mtandao wa TikTok ambao vijana wameamua kujikusanya ili kuweza kupitisha mswada ama ili kuweza kukusanya pesa kujenga hospitali yao ni threat kwa serikali, kwa sababu serikali itaonekana kwamba hawafanyi kazi, kwa sababu serikali itaweza kuonekana kwamba wameweza kuzembea kazini. So wameweza kujiona kwamba wakizima hiyo internet alafu waweze kufuta content ambazo wanahisi kwamba zitakuwa zinasambazwa na vijana wa Gen Z, watakuwa wamemaliza Gen Z nguvu. Wacha niambie President Ruto, usilichome taifa la Kenya jinsi ambavyo Prime Minister wa Nepal mwenye aliondolewa mamlakani alikuwa kichwa ngumu akazima internet. Usilichome taifa letu. Ulikula kiapo na ukasema kwamba hautazima internet. Internet imekukosea nini? Wananchi wanachanuana kupitia kwa internet. Wananchi wanachanuana kupitia kwa social media. Mbona unataka kuzima? Muda huo wa kufikiria kuzima social media, kufuta content kutoka online, fanya hivi. Fikiria jinsi ambavyo utafanya kazi uweze kuwafurahisha wananchi wakupee muhula mwingine wa uongozi. Muda huo wa kufikiria kufuta content kutoka online na kufuta accounts ambazo kulingana na wewe unasema kwamba ni threat kwa utawala wako, fikiria jinsi ambavyo utapeana madawa kwenye mahospitali. Fikiria jinsi ambavyo utaunda ajira kwa vijana. Fikiria jinsi ambavyo akina mama watajifungua kwenye mahospitali bila kusumbuliwa. Fikiria jinsi ambavyo utatimiza ahadi za kampeni. Ukiyafanya hayo yote, hautaona Wakenya wakiwa wanapingana na utawala wako. Utaona Wakenya wakiwa wanakusifu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama unataka kurejesha ile taifa letu mahala ambapo Nepal walikuwa hivi majuzi, utajutia. See you in the next video.